Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa ba'd. Katika video hii insha Allahu ta'ala tutaelezea faida muhimu sana ambayo itaweza kutusaidia kulinda nyumba zetu na vile vile kuondosha vile viumbe ambavyo kwamba viko ndani mwa nyumba vadhuru watu. Tunafahamu ya kwamba katika nyumba ambazo kwamba sisi twaishi kuna viumbe ambavyo pia vinaishi ndani mwa nyumba zetu, lakini hatuvijui na vile hatuvioni ndo maana hatujui. Na viumbe hivi vinaishi pamoja na sisi, wana shughuli zao, wana mambo yao wanayafanya. Na viumbe hawa wanaweza kuwa ni viumbe wengine ni viumbe wazuri ambao yani hawana madhara kwa wale binadamu ambao kwamba waishi ndani mwa nyumba kama zile. Lakini kuna viumbe vingine ambavyo vinadhuru, na viumbe vyenyewe si vingine bali ni mashetani ama majini ambao kwamba wanaishi ndani mwa nyumba. Na haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akashaelezea kwamba ndani mwa nyumba kuna viumbe kama hivi, sawa viwemo ndani mwa choo ama vimo ndani mwa vyumba ama viwemo ndani mwa sehemu yoyote katika ile nyumba, lakini ni viumbe ambavyo kwamba viko ndani mwa nyumba na vinaishi pamoja na binadamu. Sasa ikiwa nyumba yako ambayo kwamba unaishi kuna viumbe kama hivi vinakuletea shida, umefahamu kwamba kuna viumbe ambavyo kwamba vinakuletea shida, ama kuna mtu amekuambia, au pengine umeona ndani mwa usingizi kwamba kuna viumbe vinasumbua katika nyumba ile, pengine vinasumbua watoto wadogo ama vinasumbua hata watu wazima kwa sababu ya hali zao ya kimaumbile, ama kwa nia mbaya ambayo kwamba hivi viumbe vinafanya. Ama mara nyingine viumbe kama hivi vinasumbua binadamu kwa sababu havitaki kuishi na binadamu, yani hataki binadamu awe ndani mwa zile nyumba. Kwa hivyo wataka wao pekee wao waishi, ndio wafanye mambo yao wanayotaka, wanaishi katika maisha yao. Sasa ikiwa tunataka kuwatoa viumbe kama hivi ambavyo kwamba vinadhuru katika majumba yetu, vinatudhuru sisi, basi fanya utaratibu huu ambao kwamba tauelezea, na ni utaratibu ambao kwamba ni mujarab kabisa, hakuna wasiwasi ndani yake. Yani faida ambazo kwamba mimi nazitoa katika video zangu ni faida ambazo kwamba ni mujarab, bimaana watu washajaribu na washaona natija yake katika kule kufanya. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ili kuondosha matatizo kama huna haja kuendea wachawi ama kuendea watu wengine ambao kwamba utoe pesa, haina haja. Fanya hivi nilivyokuelezea, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaweza kutatua matatizo kama haya. Cha kufanya ni hivi: kunao aya tatu ndani mwa Suratul A'raf. Aya tatu hizi ni kuanzia aya ya 97 mpaka 99. Nitazisoma aya zenyewe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. Hizi aya tatu za Suratul A'raf kuanzia aya ya 97 mpaka 99. Unachotakiwa sasa kufanya kwa hizi aya, Unachukua karatasi moja tu, unaandika katika karatasi hiyo hizi aya tatu. Aidha utaandika kwa zafarani mathalan, sana sana ni kwa wino ambao kama utaweza ukafutika, na yapendeza zaidi kwa zafarani. Ukisha kuandika aya hizi tatu kwa zafarani kwenye karatasi, utachukua maji halafu utumbukize ile karatasi ndani ya yale maji mpaka yale maandishi yote yafutike kutoka katika ile karatasi na yaingie ndani ya maji. Ukishafanya hivyo utaona maji sasa yamebadilika rangi, yamekuwa sasa rangi ya zafarani. Kisha baada ya kufanya hivyo, chukua yale maji na uende ukanyunyize kila kona ya ile nyumba. Nyunyiza kila kona ya ile nyumba isipokuwa katika sehemu ya chooni. Hutakiwi kufanya hivyo kwa sababu hii ni Qur'ani, na Qur'ani utukufu wake hufai kuweka hata kuingia ndani ya chooni au kusoma. Kwa hivyo hutakiwi wewe kunyunyiza kama kuna kona karibu na chooni ukafanya hivyo, la, hiyo sehemu utaiacha, lakini utanyunyiza hayo maji katika kona zote za ile nyumba. Ukishamaliza hivyo, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo viumbe vibaya ambao kwamba vasumbua ndani ya nyumba vitaondoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyumba zetu zitakuwa salama kutokamana na vitimbi na balaa za hao viumbe. Kwa hivyo hizi ni faida ambazo kwamba napenda kuzielezea, napenda kuwafaidisha na wengine. Sitaki nibaki na ilmu peke yangu, nataka pia watu wengine wafaidike insha Allah Taala, iwe ni faida tukitarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile iwe ni katika sadaqatun jaria kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa majumba yetu yako na matatizo kama haya, basi tufanye hivi hivi nilivyoelezea, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hayo matatizo yataweza kuondoka na nyumba zetu zitakuwa salama salimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.